Samaki mtu aliokota bangili chini ya bahari kwa kono lake la kushoto akaivaa. Ghafla ikatokea tsunami. Samaki mtu akashindwa nguvu na mawimbi ya tsunami akamchukua akamzungusha akamzungusha. Samaki mtu alipopata fahamu na kufumbua macho alijikuta yuko kwenye bichi. Alijiuliza amefikaje maeneo haya, kuangalia chini, mkia wake umegeuka miguu ya mwanadamu. Akarukia kwenye maji haraka haraka. Miguu ya binadamu ikapotea, mkia wake ukarudi. Kuna mshikaji alikuwa anazurura zurura ufukweni, samaki mtu alivyomuona akajificha chini ya maji. Samaki mtu alitaka kujua huyu mwanaume ni nani, akamfuata kimya kimya hadi nyumbani kwake. Ile jamaa anataka kubadilisha nguo, akaona kuna mtu ndani ya kabati. Ile anataka kumshika teke la tumbo, akaenda down. Samaki mtu akaanza kukimbia kuelekea baharini, akajigonga kwenye kioo. Mwamba akamkamata, akamfunga kamba, akampiga picha nyingi sana kama sehemu ya ushahidi. Akaita polisi wakaja kumchukua. Kuda deki, huyu demu anamiliki bangili yenye thamani kubwa kiasi hiki. Upande wa pili mapolisi walikuwa wanamhoji huyu mwanamke, lakini haelewi lugha wanayoitumia. Alichoka kufokewa, akapaniki, akaanza kufanya vurugu. Mwamba akaja kituo cha polisi, akamdanganya afande, nimekuja kumfuata mke wangu, tuligombana tukapishana kauli. Mwamba akaondoka na mwanamke. Jamaa alikuwa anaitaka ile bangili, akampeleka huyu dada dukani. Samaki mtu alishangazwa na kila kitu alichokuwa anakiona. Aliogopa kupanda ngazi za umeme, akarudi nyuma, mshikaji akamdaka, akambeba kono lake la kulia na kushoto. Alikuwa anafanya nini hadi akaumia kiasi hiki? Akamnunulia viatu, akamvalisha kwa kono lake la kulia na kushoto. Samaki mtu alikuwa hajui namna ya kuvaa nguo, ikabidi mshikaji aende akamsaidia kumvalisha. Wakaenda kupata chakula cha jioni. Samaki mtu akafakamia tambi kwa kono lake la kushoto. Watu wote wakawa wanajiuliza huyu msukuma wa wapi? Jamaa akamfundisha kula na uma, akamfanyia mazingaombwe ya kugeuza kamba kuwa chain, akamvalisha mkufu kwa kono lake la kulia na kushoto. Wakati anamfundisha kula kwa uma, alikuwa ameshamuibia bangili. Mwamba akamtelekeza samaki mtu peke yake pale mall. Ulipofika muda wa kufunga duka, walinzi walimtoa yule dada nje. Ghafla mvua ikaanza kunyesha, dada akainama chini akawa anatetemeka. Mvua ikaacha kumnyeshea, kuangalia juu hivi, kuna mwamba amejitokeza ghafla amemfunika na mwamvuli. Samaki mtu akatabasamu. Mshikaji akaenda naye hadi hotelini kwake. Je, jamaa atafanya nini akigundua kuwa huyu dada ni samaki mtu? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama mchungaji alitoboa au la. Story nzima iko hapo chini, haina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usicomment, usilike, usisubscribe, usishare. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu za kuanzia dakika 30 kwenda mbele. Ukiangalia shorts utanifokea, nitapata hasira, nitafuta hiki channel.